Wanawake wawili wakazi wa jiji la Dar es Salaam, Beatrice Jackson mwenye umri wa miaka 39 na Delphina Anton mwenye umri wa miaka 49, juzi Jumatatu waliibua mshangao kwa kupandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni baada ya kunaswa na polisi kufuatia kuhusishwa na tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha aina ya bastola. Wanawake hao walipandishwa kizimbani katika mahakama hiyo mbele ya hakimu Boniface Lihamwike ambaye aliwasomea shtaka hilo, ambapo wote wawili walikana shtaka. Alipokuwa akisoma kesi hiyo, hakimu Lihamwike alisema mnamo Mei 4 mwaka huu washtakiwa hao walimvamia mkazi mmoja wa Masaki jijini Dar es Salaam na kumwonyesha silaha aina ya bastola, ndipo wakamnyang'anya pesa za Kitanzania shilingi milioni 8 na dola za Kimarekani shilingi 6,000. Wanawake hao baada ya kusomewa shtaka hilo wote walikana kutenda kosa hilo, ambapo Mheshimiwa Hakimu Lihamwike alisema kesi hiyo haina dhamana, hivyo washtakiwa hao wapelekwe mahabusu mpaka Juni 25 mwaka huu kesi itakapotajwa tena mahakamani hapo. Kufuatia uzito wa kesi hiyo, maafande wa jeshi la polisi pamoja na magereza walionekana kuimarisha ulinzi eneo la mahakama, hasa wakati washtakiwa hao wakitolewa katika chumba cha mahabusu na kupelekwa kizimbani mpaka waliporudishwa kwenye mahabusu hiyo ya mahakama hiyo. Hali ya ulinzi katika kesi ya wanawake hao ilishtua umati uliokuwa ukisikiliza kesi nyingine, ambapo wengi walionekana kusitisha mambo yao na kuanza kuangalia wanawake hao na kuulizana kesi inayowakabili, huku wenyewe wakionekana kama hawana wasiwasi. Matukio ya ujambazi yamekuwa yakitikisa katika maeneo mbalimbali, huku wengi wanaotajwa kuhusika wakiwa ni wanaume, na pale wanaponaswa wanawake kwa uhalifu huo huonekana kuwa jambo la tofauti sana kwenye jamii ya Kitanzania. Mtazamaji wa Global TV, hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini story hii imeandikwa na Richard Bukos na kusoma kwako na mimi Given Mashishanga kupitia gazeti la Risasi. Nikusihi tu kwa updates, info na story kali kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tutatumia Global Publishers. Twitter utatupata kwa jina moja tu la Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload app ya Global Publishers kupitia simu yako mkononi, iwe ni Android ama iOS, na hapo utakuwa unapokea mfululizo wa vipindi vyote vinavyoruka kupitia Global TV, lakini pia kupitia Global Publishers. Jina langu naitwa Given Mashishanga na sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.